Kwenye maandamano dhidi ya serikali hii leo, huku wengine wakijeruhiwa maeneo mbalimbali nchini kwenye maandamano. Aidha, biashara kadhaa zilifungwa kwa hofu ya wizi na vurugu. Ian Keitani anatupa taswira ya hali ilivyokuwa katika miji mbalimbali nchini.
Mlolongo, kaunti ya Machakos, waandamanaji walijitokeza kwa wingi kushiriki maandamano dhidi ya serikali kama walivyoagizwa na kinara wa ODM Raila Odinga. Aidha, maandamano hayo yalichukua mkondo tofauti baada ya watu wengine kupoteza maisha yao, wengine wakijeruhiwa vibaya kwenye makabiliano baina ya waandamanaji hao na maafisa wa usalama, huku maafisa wa usalama wakishutumiwa vikali kwa kutumia nguvu kupita kiasi katika kaunti ya Kisii. Maafisa hao walikuwa na wakati mgumu kuwatawanya waandamanaji waliofika jijini humo kulalamikia hali ngumu ya maisha. Wafuasi wa gavana Simba Arati na kiranja walio wengi bungeni Silvanus Osoro wakichukua fursa hiyo kupimana nguvu kabla ya maafisa wa usalama kuingilia kati. Naibu gavana wa zamani wa kaunti hiyo Joash Maangi amemtaka kinara wa Azimio kusitisha maandamano hayo, akimsuta kwa kudai kuwa maandamano hayo hayangetatua changamoto zinazoshuhudiwa nchini.
No way you can reduce the cost of unga through maandamano. Instead, what you're doing, you're increasing the cost because people today, there's no business going on. Our children did not go to school today. People are not even doing farming today because of this maandamano. Only one way of reducing the cost of unga is by producing more maize. And that's why I support the president 100% that we subsidize fertilizer so that we promote production of maize.
Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, hali ya sintofahamu ilitanda huku wafanyabiashara wakisusia biashara zao hii leo kutokana na vurugu iliyoshuhudiwa. Iliwabidi maafisa wa usalama kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao waliomsuta Rais Ruto kwa hali ngumu ya maisha tofauti na alivyoahidi msimu wa kampeni.
Alafu sasa hawa watu wa Zakayo wanakuja na hizi silaha wanataka kutuua kwa sababu tunaandamana kwa haki yetu. Hatutawacha kuandamana.
Unga imepanda bei, hata sufuria hadi saizi inatoboka. Umeona? Sasa mi naomba bei ya unga iteremke. Mnasikia? Hata nyinyi mkirudi huko juu mwambie mimi nachuna unga mara tatu naachia mtoto. Siwezi chuna mara tano kaa kitambo.
Kwanza mahali tulikuwa naenda na 30 bob, sasa hii inafaa tuende na 50 bob. Wananchi wanalia kusema ukweli. Cause ukiambia mtu atoe pesa, atoe hata 50 mahali ya 30, anaona ni ngumu.
Hali sawia ilishuhudiwa katika eneo la Emali, kaunti ya Makueni, mtu mmoja akiripotiwa kupoteza maisha yake kwenye makabiliano na maafisa wa usalama huku gari la polisi likichomwa na waandamanaji hao. Maandamano hayo vilevile yalishuhudiwa katika kaunti ya Kisumu, Homa Bay, Mombasa, huku maafisa wa usalama wakishutumiwa baada ya kutumia vitoa machozi karibu na shule moja hapa jijini Nairobi. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kushutumu vikali mrengo wa upinzani kuhusiana na maandamano hayo, huku Wakenya zaidi wakiendelea kupoteza maisha yao.
Hawa majamaa wa maandamano wamekasirika na mimi, ati mimi nataka nichukue vijana wengi waende kazini, watakosa watu ya kufanya maandamano na kutupa mawe. I want to say for the avoidance of doubt, last week on Friday, 6 Kenyans lost their lives. I will not allow any other Kenyan to lose their life so that somebody can satisfy his political ambition. That is not going to happen.
Swali ni je, ni nani wa kulaumiwa kwa maandamano haya pamoja na Wakenya kupoteza maisha yao? Ian Keitani, Look Up TV.